Sababu ni wawakilishi vijana, wawakilishi kutoka madhehebu yote, tunategemea kila mmoja tunapotoka hapa tutawekeana malengo, target, kila mmoja aweze kufikia vijana wangapi kupitia katika hizo structure zetu za kiimani. Kwa hiyo baadaye tutaweza kuangalia kufanya tathmini pale mwishoni kujua kila mmoja anakwenda kufikia ngapi na jumla tutakaowafikia ni kiasi gani kwa nchi nzima Tanzania bara pamoja na Zanzibar, wako ambao wametoka Pemba na mikoa yote imewakilishwa mahali hapa. Dini mbalimbali, upendo, haki na amani, kwa sababu tunayo miongozo yetu tunapokutana viongozi wa dini mbalimbali tuna taratibu zetu ambazo tumejiwekea, tumekubaliana katika kujenga amani na kuishi pamoja katika jamii kwa amani. Kwa hiyo tunaposema dini mbalimbali tunasema tunaweka mkazo kwenye upendo kwa sababu ndilo agizo tulilopewa katika dini zote, lakini tunataja haki pamoja na amani kwa sababu huwezi ukawa na amani pasipokuwa na haki. Hivi vitu vinakwenda pamoja. Kwa tunaposema upendo, haki na amani, sisi tunautilia mkazo katika hiyo. Kuna mambo ambayo tunaweza tusielewane katika maandiko, tunasema hapo tunakubaliana, kutokubaliana, lakini mwisho wa siku tunaangalia maslahi mapana ya jamii tunayoihudumia, kwa sababu sisi wote ni viongozi wa dini, hatuwezi kugombania vitu wakati tunajenga nyumba moja.
Jina langu naitwa Edmund Mototai, ni mratibu wa kamati ya viongozi wa dini mbalimbali kwa maana ya Interfaith Standing Committee on Economic Justice na Integrity of Creation. Kamati hii inaundwa na mashirika mawili makubwa ya kidini nchini, lakini kwa maana ya vyombo vitatu vya kidini nchini, kwa maana ya Baraza Kuu la Waislamu Tanzania, Jumuiya ya Kikristo Tanzania na Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania. Wanaunda kamati ya viongozi wa dini kwa ajili ya kufanya shughuli za maendeleo kupitia viongozi wa dini na mashirika ya kidini. Malengo ya kukutana hapa Arusha kwa sehemu kubwa na kundi hili la vijana ni kuja kujumuika pamoja kwa ajili ya kujifunza masuala mbalimbali ya elimu yanayojikita katika kujifunza na kujikumbusha kuhusu dhima nzima ya kutambua haki zetu, wajibu wetu kama raia wa Tanzania, kwa maana Civic Education for Peace, lakini vile vile kujifunza masuala mazima ya ujenzi wa amani katika nchi, kuvumiliana, ujenzi wa taifa na majukumu mazima ya sisi kama wanajamii au kama Watanzania katika kushiriki katika utawala wa nchi, kwa maana national governance.
Kwa majina anaitwa Ibrahim Said from Pemba. Nimekuja hapa kwenye taasisi hizi ambazo ni zinazojishughulisha kwenye masuala mazima ya amani. Mimi kama kijana nimejifunza mambo mengi kupitia taasisi hizi za NCA. Kikubwa nimejifunza masuala mazima ya kijana ana fursa gani au kijana ana nafasi gani katika kutatua migogoro katika jamii yake. Lakini nimejifunza pia kwamba si wazee tu ama si eneo fulani ambao wanatakiwa wawe viongozi, bali na vijana ni nafasi au ni nafasi yetu kugombania katika nafasi tofauti tofauti na kuhakikisha kwamba tunapata na tuna nia ya kufanikiwa katika mazingira yetu. Bila ya kusahau pia ni mambo mengi ambayo tumejifunza kwamba jinsi gani migogoro katika jamii zetu, njia gani ambazo tunapaswa kupita ili kwa sababu tu ya kutatua. Tumejifunza kwamba tusitumie njia ya kumdhihaki mmoja ama mwingine ili kutatua migogoro, itakuwa ni changamoto kwa baadhi ya mmoja wapo. Kwa hiyo tumejifunza mengi na tutakwenda kuwa walimu wazuri wa jamii zetu.
Naitwa Shamsa Salim Isa, natokea Zanzibar Pemba. Ni kijana natokea katika taasisi ya NCA. Nipo hapa kwa ajili ya kuwakilisha kutoka katika taasisi yetu, na kitu muhimu ambacho kwamba nimekikamata hapa ambacho kwamba nitarudi nacho katika kisiwani kwetu ni kuhusia vijana wenzangu tujiamini na tujiwezeshe kama ambavyo kwamba wa viongozi wetu wanatufanyia kujiwezesha, na pia vile vile tuwe miongoni mwa kufata nyayo ya Mama Samia, kwa sababu ni vijana na wanawake vile vile, tukijiwezesha au tukiwezeshwa tunaweza. Kwa hiyo tunatakiwa kuwa vijana wanawake, tunatakiwa kuwa na msimamo kama ambavyo kwamba kachukua msimamo mama yetu Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo vile vile tuwe na umakini ama tuwe na Mazingatio kwamba wanawake tunaweza kusimamia jukumu zima la serikali ama jukumu zima la nchi kama ambavyo kwamba mama yetu amefanya. Kwa hiyo tusikate tamaa, tujiamini kwamba wanawake tunaweza kuisimamia nchi na kuenda na miaka mingine.
Naitwa Mchungaji Frank Maxon Moro, ni mratibu wa vijana wa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, lakini pia ni mlezi wa vijana wa CCT mkoa wa Arusha. Tunamshukuru Mungu kupitia ACT Alliance awamu hii wametukaribisha tuweze kushiriki mafunzo haya katika kuhakikisha kwamba tunatoa elimu, tunapata elimu ya uraia, lakini pia jinsi ya kulinda amani na kutunza katika nchi yetu. Ni wakati mwafaka kabisa ambao imekuja na tumepata nafasi hii ya kujadili kama vijana, kuona mambo mbalimbali, hasa mwenendo wa hali ilivyo ya amani na utulivu katika nchi yetu katika kipindi hiki kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka huu. Lakini pia inatupa nafasi ya kuweza kujitathmini juu ya chaguzi zitakazofuata na jinsi gani tunaweza tukashiriki kama vijana katika maeneo mbalimbali. Ni wajibu wetu kama viongozi wa dini kuhamasisha na kualika vijana kushiriki nafasi hizi za uchaguzi na kujihusisha na uchaguzi moja kwa moja, kwa sababu siasa haiwezi kutengana na maisha yetu. Siasa ni sehemu ya maisha yetu ya kila siku, lakini tunapaswa kujifunza kama vijana, tunapaswa kujifunza mfano wa viongozi mbalimbali katika Biblia na vitabu mbalimbali walioanza kuongoza tangu wakiwa wadogo. Ukichukulia mfano wa Yoshua, ukisoma Wafalme wa Pili sura ile 22 kuanzia mstari wa kwanza, inaonyesha Yoshua alijifunza, alianza kuongoza akiwa na miaka 8 tu, lakini aliongoza akiwa kijana na aliongoza, Biblia inasema aliongoza akifuata jinsi alivyofundishwa na wazazi wake, lakini pia akitenda sawa na mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo ni nafasi ya vijana kujifunza na kuona kwamba ni wajibu wetu kujifunza kwa waliotutangulia juu ya masuala ya uongozi, lakini pia kutenda yaliyo mema ambayo yatampendeza Mungu pia, lakini tutaongoza nchi katika usawa na kuhakikisha kila mmoja anapata haki yake, lakini amani na utulivu vinatawala katika nchi.
Janet Joseph ni Youth Ambassador kutoka taasisi ya ACT Alliance. Kwa siku ya leo hapa jijini Arusha tumekuja kwa ajili ya semina ya elimu ya uraia kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Baadhi ya mambo ambayo tumeyajadili na kupata suluhisho ni namna gani vijana wanatakiwa kupewa kipaumbele na nafasi katika mambo ya uongozi. Hawapaswi kuwa na woga wa aina yoyote. Badala yake wanatakiwa kuelimishwa kulingana na taasisi wanazotoka. Mfano, katika taasisi za kidini, makanisani, jumuiya za vijana zinapaswa ziwe na ubalozi wa kuwaelezea vijana wengine ni namna gani hata zoezi la uchaguzi linapaswa kuendeshwa katika amani. Kama wewe ni kijana, usichukulie kwamba siasa ni mambo mabaya, kwa sababu wale viongozi wanatoka katika jamii zetu. Hivyo wewe kijana utakapoonyesha mfano mzuri, ndivyo hivyo hivyo taswira ya baadaye tutaamini kuwa na viongozi wazuri. Kwa upande wangu, ninawasihi vijana wawe mabalozi katika kufanya mazungumzo yanayoleta amani na kufungua fahamu za watu wengine kuelewa ni namna gani zoezi hili la uchaguzi tunaweza kulifanya katika amani. Mimi nikiwa kama balozi, nitakaporejea nyumbani kwetu, ninaamini kwenye vikundi vya vijana wenzangu nitawasihi washiriki katika suala hili.
Mimi naitwa Sheikh Abdullahi Mfaume, natokea BAKWATA na ni mshauri wa vijana. Katika semina hii ambayo tumeshiriki siku ya leo ni katika utaratibu wa kuandaa vijana waweze kushiriki vizuri katika uchaguzi, maana wanasiasa au kipindi hichi cha kampeni, kipindi cha uchaguzi, vijana wanatumiwa vibaya sana. Hivyo ni jukumu la viongozi wa dini kusimama na kuwaelekeza vijana katika maandalizi ya uchaguzi kama tulivyofanya kipindi cha maboresho ya daftari la kudumu la wapiga kura, waweze kwenda kujiandikisha, wapate uhalali wa kujiandikisha kupiga kura, na vile vile waweze kushiriki katika kampeni, waweze kusikia sera na ilani za vyama katika jambo gani ambalo wanaloliombea kuwa viongozi wataenda kuwahudumia wananchi.
Kwa majina yangu ni Datianus Venosa Vedasto, mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dodoma UDOM. Niko hapa kwenye hii workshop ambayo inahusiana na masuala ya elimu ya uraia pamoja na ujenzi wa amani katika kukielekea hichi kipindi cha uchaguzi mkuu wa 2025 Oktoba hapo. Niko hapa kama kijana kutoka Chuo Kikuu cha Dodoma. Tumejifunza masuala mengi ikiwa ni pamoja na Kuwahamasisha vijana wenzetu kushiriki katika masuala mazima ya uchaguzi, lakini pia mimi kama kijana kutoka pale Chuo Kikuu cha Dodoma, kama niliye ambassador kwa kwenda kuhamasisha wale vijana, kwa sababu tunaamini vijana wengi walio wasomi wana mchango positive ndani ya jamii.